Tukumbatie.
Bila shaka mjadala wa leo unavutia sana. Kwa kweli wanawake wengi wanapopata mtoto wa kwanza au wanapojifungua, katika yale mankuli ambayo wanaandaliwa wakati wamejifungua, inakuwa ni michemsho kwa wingi, mafuta kiasi, lakini watu wengi hawajajua ile michemsho pia unawirisha mtu. Mwanamke anaanza kunawiri, musiseme kanenepa, ananawiri, eh? Ana neema zimemjaa teletele, eh. Sasa mwili unaanza kuja kulingana na mankuli yale anayapata, na ile leave ya miezi mitatu ile mapumziko, anapumzika vizuri, anakula vizuri, analala vizuri, akili inakuwa imetulia, hata akiwa na hasira mtoto anacheka cheka naye, anafurahi kuwa amepata mtoto. Kuna kunawiri kwa roho kuridhia, pengine ametafuta mtoto kwa muda mrefu au alikuwa anatamani sana kupata mtoto, alafu kwa sasa ameshampata, roho inaridhia. Najua roho ikiridhia mwili unakuja. Cha msingi tu mwanamke ni asikae sana chini akatulia sana, kwa sababu ule mwili unaweza kuja ukapitiliza. Na yani anafaa awe pia ni mwanamke wa mazoezi. Mwanamke yoyote anafaa kufanya mazoezi, sio mwambie wanaume peke yao wakakate vitambi, alafu pia nao wakienda gym wawe wanawachukua wake zao, mbona wanaenda peke yao?
Hewa hapo ndio sawa eh.
Hapo sasa, hapo sasa. Leo unachotumia Khadija, pewa kubwa baridi itakuja lipa mimi 001 leo jioni.
Kubwa baridi itakuja lipa mimi 001.
Mtazamaji.